A better clap offering of praise. He is worthy tonight. He is the worthy in the church without walls. Wherever you are watching from, wherever you are listening from, receive the blessing of God tonight. In Jesus' name. Amen. Salimia mtu mwambie, get ready to be blessed tonight through the word of God. Another session, tumekuwa na wakati mzuri wa prayer, wa worship. Tunaingia session nyingine ambayo ni ya kusikiza neno la Mungu. Tunaweza kukaa chini. Mungu awabariki sana, especially those who have been able to sacrifice their sleep and to be here for in-person worship. And also we celebrate those who are able to join us in the church without walls, wherever you are. Let us celebrate the church without walls. Amen. Unajua nilijua wakati uko hapa kesha na watu wengine wako kama kule Marekani saa hizi, wengine pengine ni jioni tu, ni saa 11 wanaangalia kesha. So hata unaposema ni usiku, wengine bado wako mchana. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Biblia inasema wakati Yesu atarudi, kuna watu watakuwa wanalala na kuna watu watakuwa wanafanya kazi. Praise the name of the living God. Uliza jirani, wewe ungetaka upatwe wapi? Kazini ama usingizi? Ni wakati gani unakuwa na dhambi nyingi? Ni wakati uko kazi ama ni wakati umelala? Kazini kuna watu wanasema kazi. At least jioni huwa unaomba, unajitakasa mpaka unaambia Mungu zile ndoto nitaota usiku wa leo ziwe ni za malaika wa mbinguni. Anyway, usiku wa leo ningependa kuwaletea neno, na neno ambalo nitakaloleta usiku wa leo linalingana na this season ya holidays. Mwezi wa August ukiangalia tuko na mikutano ambayo inaendelea. Kama wiki hii tuko na men's conference, and I request all men kesho kuanzia saa 4 muweze kuja hapa. We continue with our conference until Sunday. Ukuje hapa kama lazima ukule lunch, ukuje na packed lunch so that we can have a rally after the Sunday service. Bwana asifiwe sana. Tupigie all men makofi. They are doing very well in attending the conference. Pia wiki hii tumekuwa na mkutano wa vijana ambao pia umekuwa ukifanyika pale Heaven's Gate Prayer Mountain. Nimekuwa pale, tumekuwa pale pia na Bishop Mwando, na umemalizika siku ya leo Friday. Vijana wamekuwa pale wengi sana from Monday to Friday. Let us celebrate you, our youth. They are doing very well and God is raising a mighty, mighty generation. Pia wiki hii tumekuwa na ile tunaita Vocational Bible School ambayo ilikuwa ni ya Sunday School na iliweza kuisha Thursday. Nilikuwa na wao Thursday kuwaombea, waliweza kumaliza Thursday na tunashukuru kwa hiyo. Praise the name of the living God. Na pia kesho tunapoendelea na men's conference, tuko na Blessed Mothers Meeting ambayo ni ya one day. Praise the name of the living God. Blessed Mothers ni single mothers na wote tunawakaribisha. Itakuwa pale KIPS, Kingdom International Premier School kuanzia saa 4. Na next week tutakuwa sasa tena na kongamano lingine la teenagers. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na bado we'll be praying for the mountain of education. So nikiangalia hiyo mikutano yote, ninaona hii mikutano yote inaangazia jamii, kwa sababu tuko na watoto wadogo Sunday school, tuko na teenagers, tuko na youth, tuko na men, tuko na blessed mothers. Ni kumaanisha kwamba it's like we are trying to cover the family. Praise the name of the living God. Yeah, blessed mothers wataanzia saa 3 mpaka saa 10, kwa hivyo wajitayarishe. So ujumbe ambao ningependa kuongea usiku wa leo, nataka kuongea juu ya the mountain of family.
Praise the name of the living God. Because the children, the youth, the teens, the men, they all form the family. Even the blessed mothers, they form the family. Na kwa hivyo ningetaka kuongea juu ya the mountain of the family. I think watu wengi sasa wanaelewa juu ya the seven mountains. Tumekuwa tukiongea juu ya the seven mountains katika this altar. Na watu wengi wanajua ya the seven mountains mandate. Praise the name of the living God. These seven mountains, they cover the seven major areas that influence communities. Praise the name of the living God. They influence their behavior, they influence their culture, and so they determine what people become in a community. Praise the name of the living God. These seven mountains, we can see them in the Bible, because when the Bible is talking about the church in Isaiah chapter 2 and verse 2, unaweza kuulizwa kwa nini zinaitwa mountains. Isaiah 2 verse 2 inasema, "Now it shall come to pass days that the mountain of the Lord's house, representing the mountain of faith, shall be established on the top of the mountains." That means this is the mountain of the Lord's house, and it is being established on top of the mountains, and it shall be exalted above the hills, and all nations shall flow to it. Praise the name of the living God. Hallelujah. Inaongea juu ya the mountain of the Lord. That means the mountain of faith. If you go to Matthew chapter 5 verse 14, Jesus also said something concerning the same. He said, "You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden." Ukiangalia some version, hiyo hill wanaita mountain. If, I don't know media kama wako na kama versions kama New American Bible version kama hizo. There are quite a number of versions. Yeah. Inasema you are the light of the world, a city on a hill. Hata hiyo ni city on a hill. Nilikuwa natafuta ile inasema a city on a mountain. Meaning a mountain is a place of dominion, but it is also a place of visibility. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo Yesu alikuwa anasema you are the light of the world and a city that is set on a hill. Praise the name of the living God. Hii sasa ni gani na? Here is another way to put it. You are here to be light, bringing out the God colors in the world. God is not a secret to be kept. We are going public with this, as public as a city on a hill. Bado natafuta mountain. So let's go to verse 15. Verse 15. Let's get back to our normal version. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. So Yesu alikuwa anamaanisha kwamba sisi ni kama mji ambao umejengwa juu ya mlima na hatuwezi kufichika. Yaani kumaanisha ya kwamba wherever God has positioned you in the seven mountains, you are supposed to allow your light to shine there, because the Bible says when you light a lamp, you don't put it under a basket, but you put it on a lampstand, and it gives light to all those who are in that house. So you are supposed to become a light in the mountain where God has positioned you in all these seven mountains. Which are the seven mountains? Can we count them? Number one, we have the mountain of faith. Tunaita mountain of religion. Kwa sababu kila watu wako na dini yao. Praise the name of the living God. Hallelujah. So man was created to worship, and even if they don't worship the living God, they will still worship that something. Even if they are going to worship a carved image, because you are created for worship. Praise the name of the living God. Hallelujah. So man is by nature a worshiper. It only depends and determines what you worship. But we were called to worship the living God. Jesus said, I Our Father is seeking for them that are going to worship Him in truth and in spirit. Praise the name of the living God. So we have the mountain of religion, then we have the mountain of business or commerce. Ukiangalia watu wengi wako kwa biashara, and there is a lot of activities. People wake up very early in the morning, late at night. Tonight I passed by here in Nakuru in one of our supermarkets, and I was told it is going to be a 24-hour supermarket. Praise the name of the living God. Why? The mountain of business. Praise the name of the living God. The other mountain is the mountain of politics. When we elect leaders, kama sisi 2017 inatungojea. Nilikuwa na 2027, nimerudi nyuma sana. 2027 inatungojea. Na nilikuwa ninafikiria juu ya uchaguzi na nikawa nina summarize uchaguzi is when the senior leaders of a nation seek reappointment because they have lost their position. So 2027 watu wote kuanzia president, ministers, MPs, the most influential people, even cabinet ministers, they will all have lost their position. That is why unaona there is heightened activity. Kwa sababu watu wale, they are the cream of the society, wana occupy the most senior position. 2027 wanaenda kupoteza hizo nafasi na lazima wazitafute tena kwa uchaguzi. Afadhali kuitwa kuwa mhubiri. Bwana asifiwe sana. Badala ya kuwa unahangaika baada ya kila miaka ngapi? Lakini ukweli ni kwamba kila mahali Mungu anaita mtu anampatia nini? Neema. So the mountain of politics, the other mountain is the mountain of media. Angalia the power of media. It shapes the way people think, behavior. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sisi wote, wengine you spend hours on social media. People spend hours watching TV. Look at how people watch news. Yeah? It's like those news, they are, yeah? It's like when you see news, it's like that is what is happening in the whole world. But it's just a 0.00 something of what is happening. Praise the name of the, but it can shape your thinking. It can shape your perception. Praise the name of the living God. Hallelujah. The other mountain is the mountain of sports and arts. Angalia vile juzi watu walienda kutazama mpira, wengine waliuza nyumba zao. Ha? Wengine kule, because that time I was in America, in Seattle, and that is where Washington, some of the games were going on. Watu wametembea kutoka ulimwengu mzima na mimi niko hapo neighborhood na sina shughuli mahali mpira inachezewa. Lakini unasikia watu wanalipa ticket $10,000, 1.3 million. Wewe unaweza kulipa hiyo pesa ukaone mpira? Je, kuna wengine wanasema nimekula kwanza ndio nilipe hiyo pesa na nilipe nyumba kwanza. Ha? Lakini the mountain of sports controls people. Millions and millions. Wengine walikasirika kwa sababu ya timu yao kushindwa, wakavunja ma TV, wakafanya vituko. The mountain of sports and arts. Arts ni entertainment. Yeah? Angalia vile unakaga kwa social media ukichekeshwa hapo. Uliza jirani, nani huwa anakuchekesha sana kwa social media? Huwa unafuata nani? Ha? Mpaka vichekesho vingine havijaokoka vizuri. Unajikuta uko tu pale. Bwana asifiwe sana. The other mountain is the mountain of education. And we'll be praying for the mountain of education. Praise the name of the living God. Next week, because that is a powerful mountain where destinies are midwifed. Praise the name of the living God. And whatever is taught, the Bible says, teach a child the way they should go. Imagine if education is polluted, then you destroy a generation. Kwa sababu mambo yale mtoto atafundishwa akiwa mdogo, hayo ndiyo mambo yataingia ndani ya maisha yake, hata wakati atakuwa mkubwa hataweza kuyaacha. Which other mountain nimewacha? Yeah? And the family.
Praise the name of the living God. So those are the seven mountains, and tonight we are going to talk about the mountain of family. Na nitakuongoza kwa maombi ambayo tutakayo yaombea jamii zetu usiku wa leo. Ningetaka kusema ya kwamba in this mountain or in this institution of family, virtues that include love, care, trust, sharing, responsibility, and compassion are nurtured. So this is where virtues are nurtured, like love. Watu huwa wanajua upendo. That is why Mungu huwa anataka ama aliordain ya kwamba in marriage watu wanaoana kwa sababu wanapendana. Ndio katika huo upendo, one of the greatest virtues that mankind requires, the virtue of love, iwe nurtured from the family. That means when there is hatred and animosity in the family, then it destroys the people who are born in that family. Care. Imagine mtoto anazaliwa very delicate, but virtues like care, yule mtoto anaangaliwa mpaka anakuwa mtu mkubwa katika maisha yake. Sharing. Look at how we share in a family. Praise the name of the living God. We share food. We share a lot of things in a family. Responsibility. Hapo ndiyo mtoto anapokuwa mkubwa sasa, anaanza kufundishwa kuwajibika. Baada ya kula anaambiwa ondoa sahani. With the time anaambiwa safisha. With the time anaambiwa ingia jikoni ukapike. With the time anaambiwa enda utafute chakula. And with the time anaambiwa enda ukae kwako ufanye vile umeonyeshwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unafundishwa nini? Responsibility. Hapo ndio watu wanafundishwa compassion, ile hali ya kuhurumiana. Wakati mtu mmoja ako mgonjwa, mnamwangalia kwa kitanda, mnampelekea chakula, mnamuosha. Praise the name of the living God. Hallelujah. And these are virtues that should be nurtured. Hallelujah. In the family institution. And that is why even in our African culture, huwa tunasema ya kwamba a person who is not taught by his mother is taught by the world. Ya kwamba mtoto asiyefundishwa na mamaye anafundishwa na nani? Na ulimwengu. Because one of the things I love about our African culture is the value that we have for families. Praise the name of the living God. Proverbs 22 and verse 6 inatuonyesha pia ya kwamba that proverb is in line with the word of God. The Bible says, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Kwa hivyo mtoto anafaa afundishwe akiwa mdogo, na hata akiwa mkubwa, hata akijaribu kupotoka atakuwa anakumbuka yale yaliyofundishwa na inamsaidia kuwa na msingi bora. Nataka niseme ya kwamba kama kuna kitu naweza kujivunia hapa Afrika ni kwa sababu ya the value that we have for the mountain of family. Nataka nikuambie, ukienda mataifa mengi hata yale yameendelea, family zimedisintegrate. Do you know here in Africa? Ha? Hata sio tu mambo ya dini, lakini hapa Afrika mambo kama ya ushoga, mambo kama ya ulawiti haikubaliki. Hata mlevi ukimwambia ati huyu mwanaume ndiye bwana yangu, atakuchapa kofi. Na ni mlevi. Yaani kama unaoa Njoroge. Ha? Hii hata bila Bible in our African culture. Ha? Hata wale hawajui Mungu, ukisikia your daughter ameoa daughter mwingine, Tiwajiko ameoa Julia. Hey! Hiyo bado haijafika huku, na hata kama imefika haijakubalika. Jina la Bwana ipewe sifa, kwa sababu for us the family value, praise the name of the living God, is something we treasure. Na si tunajua jamii ni mwanaume na mwanamke na kuzaa watoto na kulea. Lakini ujue ya kwamba those western cultures bado zinakuwa imported hapa na zinafadhiliwa na zinaingia polepole.
Ni vile tu watu wale ambao wanaingia kwa hiyo mambo wanajua our culture haikubali, so wanajificha kidogo. So hata kama wako na hizo vitu wanajua hazikubaliki. Wachana hata na mambo ya Ukristo. Ha? Yani our African culture haikubali mambo kama yale kwa sababu ni mambo machafu. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo kama kuna kitu unaweza kujivunia ni jamii. Ukienda mataifa mengine, watu hata mambo ya ndoa imekuwa ni mambo ambayo haidhaminiwi. Watu wanaoana na contract, watu wanawachana ovyo ovyo, watu wanalea watoto wanawaachilia. Yaani unakuta mtu amezeeka hana mtu wa kuangalia. Look at how we take care of our parents. It does not happen everywhere. Kuna mahali ukienda mzazi akizeeka anapelekangwa nyumba za wazee. Praise the name of the living God. Hapa hata ukijenga nyumba ya wazee, kupata market itakuwa ngumu sana. Kwa sababu sisi tunasema kupeleka mama yako huko ni kumtupa. Unataka hata kuna watu wanasemanga, yani unakuta watoto kama ni sita wanang'ang'ania mama yao. Akikaa kwa mmoja wengine wanaleta fujo. Kaleo kuudhiaga. So kila mtu anamtaka. Na watu wanajua kwamba nikikaa na mama ni baraka kubwa kwa kumwangalia, nikikaa na baba ni baraka kubwa kumwangalia. Praise the name of the living God. Tujipigie makofi na tumwambie Bwana ni asanti kwa sababu ya Mungu kutusaidia kudhamini jamii katika jina la Yesu Kristo. Usifikire hilo ni jambo rahisi. We kama hujatembea unaweza ona kama hiyo mambo ninaongea ni kawaida, lakini kama umetembea na wale wako kule nje wanajua. Nilienda kanisa moja, watu wanatoka hapo nje wanakunywa kahawa kwa canteen. Nikaona watu wawili wanakunywa kahawa hapo, na nikaona wanabusiana. Nikauliza, he, huu ni mwanaume na mwanaume, kwani wanahagi mtu anahagi yule mwingine namna gani? Nikaambiwa huyo ni husband na wife na wametoka kanisani. Kasema dunia imeharibika. Sasa hapa kwetu, wacha kanisa, hata kwa baa utapigwa. Those are not things that we are used to. Praise the name of the living God. We value the family. Praise the name of the living God. Institution. Na kwa hivyo naweza taka kusema hivi, the family unit ranks top among the institution that is determined to attack, weaken and destroy. That means the family unit ranks among the institution that the enemy is determined to attack, weaken and destroy. Yani kama kuna among all these seven mountains, if there is one mountain ambayo the enemy is so determined to attack, to destroy, to weaken, is a family. Utaniuliza, Apostle, ni kwa nini? Praise the name of the living God. The reason is if he can weaken, if the enemy can weaken and destroy the family, he can destroy the human race. Because family is the root of the society. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because when the enemy destroys the family, he has destroyed the root. Kwa nini uweze kungojea mti utoe matunda ndio ukate? Si uharibu mizizi yake ukauke mapema. So badala ya shetani ashinde akingojea watu kwa education, awangojee kwa kanisa ndio awabadilishe, awapotoshe katika imani, si awaharibu katika mizizi yao ambayo ni jamii. Na kwa hivyo kama kuna institution ambayo adui anawinda usiku na mchana, it is a family, because it is the root. Isaiah 51 and verse 1. Hata Mungu anatuonya sisi ambao tunafuatia haki na tunatafuta Mungu, anasema, listen to me, you who follow after righteousness, you who seek the Lord, look to the rock from which you are hewn and the hole Of the pit from which you are dug. Yaani Mungu anasema nyinyi mnayefuatia haki na mnamtafuta Mungu, angalieni mwamba ule mlitolewa kwa kuchongwa. Yaani Biblia inafanisha family na kwale, mahali timbo, mahali Biblia pia inasema we are living stones, kama vile Peter anavyosema sisi ni mawe yaliyo hai. Na kwa hivyo Biblia inafananisha jamii na kwale. Na verse 2 inasema namna gani? Inasema hivi: "Look to Abraham your father and to Sarah who bore you, for I called him alone and blessed him and increased him." Yani angalieni mahali niliwatoa, ya kwamba niliwatoa kwa baba yenu Ibrahimu na mama yenu Sara waliowazaa, na wakati niliwaita, niliwaita peke yao, na nikawabariki na nikawafanya waongezeke. Huyu ni Mungu, na anasema nyinyi mnayefuatia haki, nyinyi mnayemtafuta Mungu, angalieni jamii ambazo mumetoka. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, angalia jamii usiku wa leo. Haleluya. Sisi wote ni vizuri kuangalia jamii, mahali ambapo tumetoka, kwa sababu if there is one mountain that has caused pain, bitterness, discouragement, even destruction of destinies, it is a mountain of the family. Hapo ndio watu wengi hatima zao, hapo ndio watu wengi walitoa uchungu, hapo ndio hatima nyingi ziliharibiwa from the root, that is a family. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba nyinyi mnayefuatia haki na mnatafuta Mungu, angalieni jamii ambazo mumetoka. Usiku wa leo ninakurudisha nyuma, angalia ile jamii ambayo umetoka na ukaiombee katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. It is important for us to value our families because God values the family institution in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. So we can say in Genesis chapter 1 and verse 28 that God established the first family and commanded them to multiply. It is God who established the first family. The Bible says that then God blessed them. And God said to them, "Be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth." The first place that God spoke about dominion was not in a church. It was not in the marketplace. The first place that God spoke about dominion, it is in the family. And God is the author of the first family. He is the one who established the first family, and he commanded them to multiply. And the Bible says that God blessed them. Do you know what is the meaning of a blessing? Yeah? You know, some people take God a blessing for granted. Wakati mtu anakuambia Mungu akubariki, ama mtumishi wa Mungu anasema Mungu awabariki, watu wale wanaelewa the power of blessing, hawawezi kusema amen. Hawawezi kosa kuchukua jambo lile kwa uzito. Kuna watu hutafuta hilo jina la kuambiwa wabarikiwe. Kwa sababu gani? Blessing means a command or summoning all the forces in heaven, on earth, and under the earth. All those forces to work, praise the name of the living God, for your progress, to work for your well-being. That those forces in heaven, on earth, under the earth, they are not going to be contrary to your destiny. They will not fight you. You know, there are so many forces that fight our destiny. The Bible says we don't wrestle against flesh and blood. The Bible says when God created everything through Jesus Christ, He created things which are visible and that things that are invisible.
So when I say may God bless you, I am summoning all the forces, praise the name of the living God, responsible for your dominion, responsible for your success, to come and propel you to greater heights. Somebody receive the blessing of God. Somebody lift your hand and tell God, bless my family tonight in the mighty name of Jesus. The Bible says that God established the first family and he blessed them in the name of Jesus. Can you call upon the Lord to release, to summon all the forces in heaven, on earth and under the earth, in the name of Jesus, to propel you, to propel your family to your destiny in the mighty name of Jesus. As you lift your hand, you are seeking for one thing. You are seeking for the blessing of God upon your family. Tell God, bless me and bless my family in the mighty name of Jesus. Bless the fruit of my womb. Even if you are a youth, can you tell God, the fruit of my womb will be blessed. The children in my loins will be blessed in the name of Jesus. My father, my mother, my siblings are blessed tonight in the mighty name of Jesus. Release blessings. Many families operate under curses. In the name of Jesus, can you declare, I refute every curse by the blood of Jesus. The Bible says we shall refute every tongue that rises up against us in judgment. Kama kuna ndimi ziliongea maneno ya laana, mwambie Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa kazi ya msalaba, you nullified every writing, even the writings of the tongue, in the name of Jesus, that were written against me, that were written against my family, in the name of Jesus. Hey, refute every curse. Oh my God, ondoa kila maneno ya hukumu, tangaza kila maneno yaliyoachiliwa na wale waliokufa na wale walio hai na madhabahu ya shetani, wale waliinua madhabahu ya Balamu ili wanene maneno, ili walaani the curses, the spells, in the mighty name of Jesus. I render them powerless. Mungu alikusudia jamii zibarikiwe. Itisha baraka ya jamii. Kama jamii ya kwanza ilibarikiwa, oh my God, you are called to continue that blessing. Seek the continuity of the blessing that your family will have dominion, that your family will multiply, will multiply, will multiply financially. You multiply in marriage. Children are going to marry and give birth to the continuity of your family. There will be no barrenness in the mighty name of Jesus in any area of my family. Oh, somebody pray for your family tonight. Shakabaganda rima. Kama kuna mlima unatafutwa, ni mlima wa jamii. Rekabaganda. Shetani ameroga mizizi, ameachilia mambo ya kufunga na kuzuilia jamii zisiweze kuendelea. Lakini usiku wa leo, bariki your family, ombea your family. Najua wengine kuna maumivu unaweza kuwa ulipata katika ile ile jamii. Kubali kusamehe, usibebe uchungu, usibebe discouragement. Kilabaganda, shatabaganda, kubali kubariki, kubali kubariki. Shatarabaganda, bless the family in the mighty name of Jesus. Father, I release a blessing upon every family under my voice. And the same way you bless the first family, I declare that every family under my voice, they receive the same blessing tonight. The blessing to multiply, the blessing of dominion. In the mighty name of Jesus, they shall not be few. In the mighty name of Jesus, they shall multiply. They shall increase in the mighty name of Jesus. Whatever they are doing, may they rise at the top. In the mighty name of Jesus, receive the grace of dominion in your family. Where God has placed your family, may you receive the grace of dominion. Yes. Oh my God. Oh my God. The anointing is coming down. The power of God is coming down. In the name of Jesus, curses are being broken. Oh, spells are being broken. Laana za waliokufa zinavunjika, hata walio hai Hata walioinua madhabahu ya Balamu, madhabahu yote ya kulaani haina uwezo. Oh my God. Oh my God. Thank you. God bless you. You can take your seat. We'll continue with prayer. So when God established the first family, the first thing that he did is that he blessed them. He empowered them to succeed. Empowered them to have dominion. So the same way the enemy targets the root, that is a family, God also targets the root. God is an interested party in your family. And there are so many people God gives burdens for families. Because God is an interested party. Kwa sababu Mungu anajua kama jamii inaweza pona, the society will be healed, communities will be healed, and the whole nation will be healed. Kama uponyaji unaweza kuanza katika jamii, utaingia kwa taifa. Because each one of us, we came from a family. We can trace our roots from a certain family. Oh, may God heal every family under my voice. Oh, just lift your hand and tell God, heal my family tonight. Receive healing. Whatever need to be healed, the relationships, the work of your hands, the marriages, in the name of Jesus. Deliverance from depression, in the name of Jesus. Demonic cycles to be broken tonight, in the mighty name of Jesus. Oh my God, just pray for healing, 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 healing to come, healing to come. Whatever is sick in your family, Shakabaganda, Rekabaganda Bazanda, patterns of chronic diseases, patterns of premature death, Reka Maganda Bashanda, patterns of lack, shame, and poverty, patterns of uncommon failure. Receive the healing in the mighty name of Jesus. This is a night of prayer. Wherever you are, even those who are watching online, declare healing to your family in the mighty name of Jesus. Rekabaganda. The Bible says Ezekiel saw a river, and wherever the river went, there was healing. I declare tonight there is a river that is flowing, and wherever this river is flowing tonight, from this altar, it is bringing healing to every family. It is turning every salty water into fresh water where there has been bitterness and unforgiveness and animosity and curses. Rekabaganda bashanda. Things that you cannot explain happening to your family. Tonight, I release healing, Reka Maganda, demonic frustrations, Reka Maganda of destinies. I release healing tonight. I release healing tonight. I declare there is a river. There is a river that is flowing. There is a river that's flowing. Healing marriages in the mighty name of Jesus. Healing children in the mighty name of Jesus. Healing husbands and restoring them back to their position in the mighty name of Jesus, of priesthood, of authority, of provision, of securing the family in the mighty name of Jesus, of providing for the family. Restore, restore, Lord. Restore, Lord, whatever we have lost in our families tonight. Let there be restoration. Rekabaganda. Somebody cry to God and tell God, heal my family. Let there be love. Let there be care in my family. Let there be compassion. Let there be trust. Even where trust has been broken, can you pray that there will be trust? Shakamaganda, Rekamaganda, Ribazeria, Shatabaganda. Pray that there will be trust. Pray that there will be compassion. That people will take Care of one another. Oh, the Bible says, he who does not provide for his immediate family is worse than an unbeliever. In the family, it is a place of care, caring for one another, being concerned. Shata Maganda, when did you last call your family members? When did you last reach out to your loved ones in the family? Let there be healing where there have been divisions, even sharp divisions. Tonight, that family, as you watch the TV, receive the healing of God in the mighty name of Jesus. The river is flowing up. Oh my God, oh Shakama Ganda, into your home. The river is flowing, healing, restoration of finances, financial freedom. Rekabaganda bazanda, oh Shakama Ganda, jamii zilizokuwa na utajiri na ule utajiri ukapotea, ule utajiri ukatawanyika. Natangaza uponyaji tena, natangaza urejesho tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ponya, ponya watoto, Reka Baganda, ponya, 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 ponya Bwana, ponya Bwana hatima, Shaka Baganda Rima, Reka Baganda Rima. Ondoa uchungu katika jamii, ondoa uchungu katika jamii. Reka Baganda Riba, Shata Maganda, Reka Baganda Rima, Reka Baganda Bazanda. Wacha jamii ziwe na furaha, wacha jamii ziwe na ufanisi, wacha jamii ziweze kukutana na mahitaji yao. Oh my God, may you build a better place for your family. May you live in peace. May you live in comfort. Oh my God. Shata Baganda, Reka Maganda Rima, Shata Baganda, Reka Baganda. Let the healing flow. Let the healing flow. Shata Baganda. Oh, Mungu haja kuita tu uwe mhubiri mkubwa, uwe mfanyi biashara mkubwa. Anataka uwe katika jamii ambayo imepona, jamii ambayo inamtukuza Bwana, jamii ambayo inamheshimisha Bwana. Oh my God, nena baraka, nena ufanisi, nena ya kwamba utasa hauna nafasi katika jamii yako. Usiku wa leo, usiku wa leo, Bwana ponya jamii nyingi. Bwana inua jamii nyingi, inua wale wanaong'ang'ana wa Shakabaganda, Shakabaganda Ribazinda, Rekabaganda Bazeria, Shakabaganda. Oh, I bless the families tonight. I bless the families tonight. I release healing in the name of Jesus. In the book of Acts, chapter 16 and verse 1, we want to make this prayer over our families. 16 that 1, the Bible says, Reka Baganda Bashanda, Reka Maganda, Reka Maganda. The Bible says, so they said, believed on the Lord Jesus Christ, and you will be saved, you and your household. If you read from verse 30, 30, huyu ni yule askari wakati Mungu alitembelea akina Paul na Silas pale gerezani. The Bible says he brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?" Then akaambiwa, so they said, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household. Salvation is for you and your household. Praise the name of the living God. God did not want just to save this soldier. He wanted to save him and his family. Niko hapa nikwambie siku ya leo, sio tu wewe Mungu ako na haja na wewe akuokoe, ako na haja na wewe na jamii yako. Wakati Mungu alimtembelea Cornelius, aliambiwa gather your whole family. Na wakati Peter alienda pale na alikuwa anawazungumzia, wote walijazwa na Roho Mtakatifu.
A whole family. Wakati Rahab kahaba aliokolewa, aliokolewa na jamii yake yote. Wakati the widow of Zarephath, baada ya kumlisha Elijah, the Bible says alileta jamii yake yote, and there was food not only for the man of God but for the whole family. God desires to bless the whole family, not just one person. God desires to save your family. You can demand salvation for your family. Kama hawa watu wote Mungu aliwabariki na jamii zao, hata wewe unaweza kusema ya kwamba wokovu huu ambao nimepata sio wangu peke yangu, ni wangu na jamii. Na kuna watu Mungu angetaka kuwapatia mzigo. Muombee wokovu wa jamii. Muombee wokovu wa jamii. Kuna watu Mungu angetaka muanze kufikiria get together ya December kuanzia sasa itakuwa namna gani. Mnaanza kuomba ya kwamba that gathering, the move of the Holy Ghost will be there. Na unakubali hata kusponsor, unakubali kuwa mstari wa mbele kupanga, kwa sababu unataka kuamini ya kwamba the word of God will come forth with the power and many will be convicted and they will be set free. Can you lift your hand and declare, this salvation is mine and the whole family. These blessings are, oh, I'm not just, mimi sio tu mimi nitaogelea kwa baraka na ushindi. Can you declare, oh my God, mimi na jamii yangu yote. Oh my God, can you remember your nucleus, your extended family in the name of Jesus, and declare salvation to your family in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, Reka Maganda Bashanda. Wakati Biblia inaongea juu ya nations, inaongeanga not just the larger matrix of the way we know nations, but people groups. Reka Maganda Bashanda inaongea juu ya ethnos. Reka Maganda, Mungu anataka akuokoe wewe na mahali umetoka, hiyo jamii Mungu ako na haja naye katika jina la Yesu. Usiseme hawa ni walevi, usiseme hawa walipotelea. Oh my God, kwa madawa na ukahaba, Mungu ako na haja na wao. Mungu ako na haja na wao. Ni wewe haujawaitisha. Wacha kukubaliana na Farao. Farao alisema wanaume waende peke yao wakaabudu. Oh my God. Oh my God. But Moses made a demand. Akasema tunaenda na waume, tunaenda na wake, tunaenda na watoto, tunaenda na mifugo yetu. Musa akasema we are not leaving.